Na huzuni ilitanda katika kijiji cha Miruka, kaunti ya Nyamira wakati wa mazishi ya Mike Onduso, mmoja wa vijana waliouawa kinyama katika eneo la Kitengela kwa kushukiwa kuwa wezi wa mifugo. Tayari mshukiwa mkuu katika mauaji ya vijana hao wanne, Benson Ole Mungai, alifikishwa katika mahakama ya Kajiado, maafisa wa upelelezi wakiamriwa na mahakama kuendelea kumzuilia katika kituo cha polisi cha Kitengela, wakiendelea kuwatafuta washukiwa wengine.
Ambao wamebaki muhimu sana katika.
Hivyo mimi kile ambacho ningependa kusema ni kwamba
Hakuna venye watu mnaweza enda kuiba ng'ombe mweke kwa pikipiki, muibe mbuzi mweke kwa pikipiki.
Mbuzi, si ng'ombe hata ni mbuzi.
To be honest, like, I'm urging the president to take this matter serious because you should be ashamed of this, your citizens taking laws in their own hands. And I'm speaking bitter because I'm really hurt, because my brother was like my child. This, kama hujawahi lose mtu, you will not know what I'm going through. And what hurts me more is the way they were killed. Like animals. Nyoka huuliwa kwa kichwa. That's what they did to my brother. I was with Nicholas and the two brothers the past, the little one who had a party that's 25 years old. They had come to my house. They bother no one. So my other question is, why do we have the law? What is the criteria that the government or whoever hires the police use before they put them in our hands? Are we safe with Kenyan's government? We're not.
Or should we also take laws by our hands?
Should we take, should we, because right now, to be honest, I'm putting my face out there because I'm really hurt. I'm not going to hide. Do now gopa. Do you want us to take laws to our own hands? Is that what they want us to do?